Hamna shida, hamna shida mchumba wangu. Hapa nafunga.
Eh, nafunga. Au unataka tufanyaje?
Tusimame hapa, tusimame. Tusimame. Ujue mchumba, kukaa hapa ni kitu amazing au yani emergency, yani kama binivu ambulance imekaa nyumbani kwenu au imeharibikiwa nyumbani kwenu. Sasa kuna swala ambalo nilikuwa natamani ulifanyia haraka haraka mapema mapema kabla kuku hajawika, majogoo hajaamka. Ujue swala la kukaa hapa ni aibu.
Mm.
Halafu ni aibu kubwa. Cha kwanza kabisa unasikia Kapipi unaishi ukweni, Kapipi umehamia ukweni, hawacheli kusema Kapipi umeolewa. Sasa nilichokuwa nikiomba kitu kimoja, kamwamshe baba yako, alafu kisha amsha baba yako aje hapa tuzungumze swala la sijui la mahali, swala la sijui la nini, unatakiwa ufanye hivi, itikadi tuziangalie kama tukiziweza, mke wangu, tukaishi mchumba, uwe mume hapo nimechapia kidogo, uwe mke wangu ni mume wako, au sio? Ndio kama shahidi haya ya kusikia ninapooa mke wangu, au sio?
Wewe naye uchelewi.
Sasa je, manyoya tupu. Umeona? Kocha msingi anachokuomba kamwamshe baba ili aje hapa tuzungumzie swala wewe kutolea mahali mke wangu. Kocha msingi ya sekondari.
Mm.
Fanya hivyo.
Niende sasa hivi eh?
Ndo muda, kwa sababu huu muda yani asubuhi asubuhi mapema tumalize kila kitu afu sisi tukikatae. Kama ikiwezekana tukiondoka wote fresh, tukibaki fresh. Au unataka kuita baba tumalizane?
Na baki ba, mimi naenda kumuita baba. Mm.
Hamna shida. Sasa nataka nikutolee mahali.
Ah.
Lakini sasa sikiliza, sikiliza. Fanya mpango. Akisikia kukupa nafasi tu, mwanangu naomba useme mahali yako shilingi ngapi? Iye.
Niseme shilingi ngapi?
Hapo sasa ndo tutake sasa mimi na wewe. Usije ukasema hela nyingi tukaenda kula minafu kila siku au matembele.
Haya.
Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Wewe sema tu.
Ah, wewe unataka shilingi ngapi?
Wewe sema tu ambayo haitatuumiza, unajua eh? Shilingi ngapi? Sema.
Nataka milioni 3.
Wa mtaji hao? Afadhali kwanza nilivyojiongeza. Milioni 3 utakuwa unafilisi mtaji wa maisha. Cha msingi sekondari. Sikizidi zikiwe ziwe laki hizi.
200,000?
200,000 tukubaliane kabisa. 200,000 mimi na wewe. Baba mwanangu, shilingi ngapi unatolewa mahali?
Hata baba hatakubali.
Sina mpanga. Laki hizi mbili.
Mbili.
Kubali basi.
Nitajaribu.
Sio utajaribu basi, zikizidi zidi 250,000 na nusu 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 nusu.
Basi baby tufanye 500,000.
Alafu utakwenda kula nini nyumbani? Nikupe 500,000 babako abaki na ananyama mishuzi kila siku, alafu mimi ni tukale matembele kila siku au misumari.
Haya.
Eh?
Haya.
Changamka bwana. Hii au nataka mtaji wa kuishi mwachie babako.
Hapana mchumba wangu.
Ila nimekubali. Huyu dogo ashabananga, anasababisha nitoke ukweni wakati bado napataka. Sasa hapa ningepikiwa kuku asingekuwa yeye. Ningepikiwa maandazi, ningepikiwa chai, ningepikiwa bata, ningemaliza shida zote hapa hapa. Haki ya Mungu. Nimalizane kabisa na mahali nitoe ili ikiwezekana niondoke. Kibomu, njoo. Mdogo wangu katika kitu siku ulioharibu leo. Kibomu una basti ukweni. Kibomu una basti ukweni kweli. Mdogo wangu nimekuleta kama shahidi, nimekufanyia vitu vingine, yani kwa lugha nyingine umeshindwa hata kuniambia kaka, naomba nisindikize toilet mango. Toilet mango hapo. Why? Why? Toilet mango why? Sio mdogo wangu utanikosesha mke ujue. Utanikosesha riziki ujue. Unakujua kitandani kibomu. Nikosa mke mimi kubwa. Sawa, niseme nikutetee, tunafanyaje? Tuondoke. Mke. Yaani niondoke niache utamu wote huu? Yaani ingekuwa wewe kuweza. Yaani hapa cha msingi tupige magoti tuombe msamaha jamani. Tumebasti.
Sisi nitie baba. Wewe baba kitu gani? Hey. Wewe mtu.
Wow. Ni nini kila mmechokifanya kitandani? Ni nini? Wewe nyenda kujikojolea kitandani kwetu eh?
Yesu!
Eti nitie baba, nitie baba, kumbe haraka zote hizo za kuondoka eh?
Mke wangu.
Nani kwako?
Nisamehe tu.
Mimi na kikojozi siwezi. Yaani siwezi halafu. Katoeni godoro ndani.
Mke wangu.
Katoe godoro ndani ndio tutaelewana hapa.
Tumebasti, tusameane mke wangu.
Tutaelewana. Nikusamee mimi?
Tumebasti.
Niona kikojozi hivi unanionaje? Unanichukuliaje? Kachukua lile godoro. Nichefue mimi saa hizi. Nikaibisha hapo nje.
Tunaomba msamaha mke wangu. Tumepitiwa, tumebasti. Naomba nisamehe. Please give me a noni mke wangu.
Mimi siwezi nikawa na kikojozi. Kwanza katoeni godoro ndani. Katoeni godoro ndani. Tunaongea na nyinyi au?
Mke wangu, nisamehe mke wangu. Bado nakutaka mke wangu.
Siwezi. Katoa godoro. Mchefue, mimi nakuja kuona kuja unikojolea.
Mke wangu.
Mke wako na?
Tusameheane ama swala kubasi ajali hizi.
Tusameheane. Mimi sikusamehe, mimi siwezi kuona kikojozi.
Tume.
Toa godoro, toa godoro. Njoo msaidie mwenzio huko.
Oh, mambo ya kuolewa vipi?
Mimi naona kikojozi. Hivi unajishia akili au? Siolewi mimi na wewe tena. Yaani mimi ndio mkataba wangu mimi na wewe umeishia hapa.
Mama. Nikosesha mke tena.